Okay, Barobaro, tunajua wewe ni kaka katika mengi, lakini pia mi najua experience yako ya mziki mpaka umefikia hapa, kuna unachokijua kwa upana sana.
Yes. Yes. Ndiyo.
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii swala hili la Dogo Sajent pamoja na Dogo Paten.
Ndiyo.
Nilisikia kwenye mitandao ya kijamii kuwa unanguruma juu ya swala hili, lakini nikasema tutakutafuta kwa heshima, angalau tudokezee unashirikiana nao vipi, lakini kuna hili bifu hili na ninasikia ni vijana wadogo.
Ndiyo.
Hebu tupitishe hapa bwana Barobaro.
Ndiyo. Mziki kwanza ni vita. Nikisema mziki vita kwamba walishatokea vijana wawili. Kutokea vijana wawili na walikuwa kwenye kundi moja, kukatokea na sosi ya wao kutengana na kila mtu kwake anasema la kwake. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. So bahati nzuri au mbaya kwamba wote mimi ni wadogo zangu na nishawahi kukutana nao kila mmoja kwa nyakati zake.
Okay.
Mwingine nishawahi kukutana naye kwenye show ambaye ni Sajent, na Dogo Paten ni ndugu yangu, ndugu yangu mpaka ndugu yangu tena.
Okay.
Ni mtu ambaye nawasiliana naye mara kwa mara na mpaka ushauri alikuwa ananiomba.
Pateni wewe sasa. Okay.
Before hata ya kuiti nilishawahi kuishi naye home. Unanielewa?
Okay.
Na nikamwambia mimi sina kikubwa cha kukusupport, lakini nitakuwa na nikiwa naenda kwenye show zangu nitakuwa nakubeba. Yaani ndio hivyo, ndio njia ya kusupport pekee kwamba kabla sijapanda mimi nitakuwa nakupandisha na vitu vingine.
Okay. Okay.
Umeona? Pia namtania, dogo mimi na mpango kufungua nini kufungua lebo inaitwa Power of God, kwa hiyo nitakusaini. Brother nini si unajua zile. Ni kama joke lakini pia ni jambo ambalo lipo kwenye feelings zangu, nataka nifungue lebo lakini bado ni vitu ambavyo Power of God, yes.
Ambayo itaitwa Powerful of God. Okay, sawa.
So tukawa tunapiga story nyingi, nikamwambia lakini brother si unaona hapa anaendelea, nikamwambia mdogo wangu amini katika Mungu, uwezo unao, usilie na usimsujudie binadamu. Wakati wako ukifika utashine. Nimeshakwambia kwamba mimi nitakusaidia kile ambacho nitakuwa na uwezo nacho.
Okay.
Sio, unanielewa? Na kweli nika kama kuna unasema kuna tukio na mdogo wangu twende tukaangalie show. Mimi kabla sija perform utaperform wewe. Si unanielewa? Nakumbuka kuna siku pia nilikuwa niko huku Kinondoni, kanipigia simu usiku kama saa 3 hivi, saa 3 kwenda saa 4. Sasa anapiga sana simu anipati, mimi niko busy, anapiga simu mimi nakata hivi napiga. Sio anapiga simu brother, na jambo baba mimi nataka unishauri. Nikamwambia jambo nataka unishauri. Nini? Mimi kuna watu nataka nisaini mkataba. Akina nani akanitajia, akamwambia unataka kusaini mkataba?
Kina nani?
Kaambia akuniambia hebu subiri kwanza.
Alisema ni kina nani sasa?
Yeye sijui kama kuna watu wanataka kusaini nao mkataba.
Okay, sawa.
Nikamwambia unataka kusaini mkataba? Akamwambia, aliponitajia wale watu nikamwambia sikiliza. Mimi umeniomba ushauri. Sikukatazi kwenda kusaini mkataba. Lakini mimi hapa, si umeomba ushauri kwangu? Sitaki ukasaini mkataba. Sikukata, yaani wewe mwenyewe kwa akili yako. Kama unataka kwenda kusaini, nenda. Lakini kama unakuja kuomba ushauri kwangu mimi, usisaini nini?
Mkataba.
Kwa sababu kuna watu wapo kwenye hizo lebo, lakini wapo kama hawapo. Si unanielewa sijui?
Okay.
Kwa hiyo wapo kwenye hizo lebo, lakini kama hawapo kwenye lebo. Sasa kama unataka kwenda kufungana, nenda kafungane. Lakini kama unaamini Mungu, tuendelee kupambana mdogo mdogo hivi, amini katika Mungu kila kitu kinawezekana. Kweli brother, nikamwambia tuliongea muda mrefu sana. Tuliongea muda mrefu mimi na Paten.
Ambayo ni wewe na Pateni sasa. Sawa.
Na bahati nzuri akawa amenielewa. Nikamwambia mdogo wangu tulia, kuwa na subira, vumilia.
Okay.
Si unanielewa? Baada ya kumaliza yale mazungumzo tukakata simu, mimi nikaendelea na mishemishe zangu hivyo, kwa sababu mimi nakuwa nasafiri sana. Kila siku, yani Jumatatu, Jumanne na show hivyo. Zangu mikoani narudi, mikoani narudi. Kwa hiyo kuna kama kipindi cha siku 3 4 kama wiki tukapotezana. Nikaona mdogo wangu anaenda kufanya show kwenye media tofauti tofauti, maybe kama TBC alivyoenda kufanya show, ni interview ile na station zingine. So nikaona kuna kipande alianza kwanza kwenye media zingine, akafuatia kwenda kufanya interview TBC. Kweli ile clip ikaanza kutembea, imetembea, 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 ikamfikia bidada. Ilipomfikia bidada ambaye ni Madam Zuchu huyo. So kapenda kile kitu. Nasikia zikaanza kutrend hivyo trend bana, hebu nitafuteni, akamigusia kidogo kama kuimba na kweli kikatrend mtandaoni bana, nataka nifanyie kitu dogo. Sasa dogo kuna siku akamuita kwenye interview, wakati huo tayari kuna romance za wao, kuna magomvi za msanii mwenzake na yeye na nani na Paten.
Ambo. Ehe.
Kwa hiyo na tayari katika yale magomvi ashatungia nyimbo. Si unanielewa, nyimbo iliyofanya tugombane inaitwa Salio, na vitu vingine kama hivyo.
Ehe.
Kama unavyojua wasanii ni ubunifu. So Kama mimi kwenye interview, alipoenda kwenye interview amehojiwa, akaeleza yale ameoni mpaka kisa cha kutengana na wale watu na vitu vingine.
Mm.
Kweli pale pale kapigwa simu, ilipopigwa simu walimpigia simu Zuchu, walipompigia simu Zuchu, kwanza Zuchu alivutiwa na kipaji cha Paten na akampromise akamwambia, bana, mimi tutafanya ngoma na ile nakuona mbali sana, pia uje kutusumbua baadaye kama kwenye matamasha ya Wasafi Festival na nini kama akina Barobaro.
Mm. Mm.
Mimi niko nyumbani kapigwa simu na msanii tu wa pembeni. Oya Baro, Dogo Paten yupo kwenye interview, lakini Zuchu kapiga simu kakutaja kama kwa mfano, nikasema nani yupo kwenye interview? Paten. Na alipiga simu kupiga kwenye nani Zuchu, akasema wakati wa Mungu ushatimia. Yaani kama dogo nilikuwa namwambia kwamba usisaini mikataba, endelea kupambana, amini katika Mungu, wakati ukifika utafanikiwa. Na kweli kama tu Zuchu ambaye ni superstar kapiga simu redioni kumpigia nani Paten na kupongeza ambacho ameona talenti yake na kumuishi mambo makubwa sana.
Mm.
Na katika yale ambayo amemuisha akamwambia uje kuwa mkubwa kama akina nani, kama akina Barobaro. Mimi kwa mimi nilikuwa nimefarijika sana.
Mm.
Ni kutoka pale tena sikuwahi kufanya naye tena mawasiliano kama ya siku mbili tena.
Mm.
Siku mbili si siku moja.
Mm.
Baada nikampigia simu Paten. Ndugu wangu vipi? Poa brother, kama kawaida nimesikia interview yako na nimeona na Zuchu kapiga simu, kapiga simu muongea naye kakupromise hichi na hichi, mdogo wangu huyo ndo safari. Lakini katika safari hiyo zingatia vitu viwili au vitatu. Usanii una mambo mengi sana. Usimtukane mtu, usimbeze mtu, heshima, nidhamu, discipline, utafika mbali sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilimwambia tu hivyo na nikamwambia huu ni wakati wako.
Okay.
Usimtukane mtu, usimbeze mtu, heshimu, discipline, utafika mbali sana.
Okay.
Naamini ndio ilikuwa simu ya mwisho mimi alipotoka kwenye interview ile, kama ilivyokaa kama siku moja au masaa 7 8 9 hivi.
Mm. Mm.
Umeona? Ndio ilikuwa simu ya mwisho mimi na Paten kuongea. So nilivyoziona hizi romance zao zinaendelea kuwa na kutokuwa na maelewano na msanii mwenzake, siwezi kuingilia kwa sababu walipokuwa wanagombana mimi sikuwepo.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ninachowasihi wa Tanzania, unajua nilikuwa nimejaribu kupitia kwenye comment za yule dogo Sajent akiposti kitu Watanzania wanavyomwataki.
Mm. Mm.
Unajua sawa, mimi naamini duniani hamna hata mmoja ambaye hajawahi kukosea.
Mm, kweli.
Hamna hata mmoja. Na kama akitokea atokee, mimi anitokane tu lolote lile ambalo anaona linanifaa mimi. Kama hajawahi kukosea katika hii dunia.
Mm.
Na kuna wengine wamekosa vitu vingine havija trend tu, lakini ni vikubwa ambavyo havipasi hata kusamehewa. Yule ni kijana mdogo sana, anaopitia ni ambaye inatakiwa apitie mtu mkubwa au mtu mzima. Mimi kama mimi ningezima hata simu yenyewe, nisione hata kinachoendelea.
Okay.
Lakini ninashukuru Mungu kwamba nimeona kwamba ni mtu ambaye anahimili vile vitu, anajaribu kuvumilia japo kwamba anapitia wakati mgumu sana.
Mm.
Mungu tu ampe nguvu na ili nalo litapita, lakini mabifu hayajengi, yanabomoa.
Mm. Okay. Kwa hiyo Barobaro mpaka hapo unatuthibitishia kwamba kuna bifu kati ya Dogo Sajent pamoja na Dogo
Nao dogo dogo pata.
Paten. Yeah.
Sasa kinachoendelea kinaonekana wazi kwa sababu ndio.
Lakini sasa mimi nataka nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Kabla ya hapa nilikucheki na uliambia umebanwa kidogo, lakini pia utanirudia na umenirudia kwa sababu wewe ni msanii unajitambua.
Thank you.
Tumefanya interview na aliyekuwa meneja wa zamani wa Paten.
Meneja, yes, na wajua wote.
Najua unajua unamjua, ni familia.
Mimi si kiwanda kimoja cha muziki mmoja, ndio.
Yeye anasema kwamba yeye hakuna ugomvi wowote na wale amekaa nao sana, yani hakuna chochote kinachoendelea, yani ni amani amani. Yeye ndo anavyoeleza yeye.
Ndio.
Sasa hapo anatuambia kwamba kuna beef. Hebu tuweke bayana hili.
Sasa unajua kila mtu sasa hivi ataongea lake.
Mm.
Hata asimjua Pateni anataka kumjua Pateni, hata asimjua Sajent anataka kumjua Sajent. Si unanielewa?
Mm.
Before ya kabla hata Pateni ajawa nuru leo, ajawa nyota kuwaka hivi.
Mm.
Unajua alikuwa aongee na hao watu ambao alikuwa ametengana nao. Si unanielewa sio?
Okay.
Sasa mtu ambaye uongee naye, wewe ni rafiki yako, mjomba wako au ni mtu ambaye una ubaya naye. Ni sasa na mtu ambaye una ubaya naye ndio maana hamna story naye.
Okay.
Na hiyo yote ni kwamba kulikuwa kama na kuna kutokuwa na maelewano baina ya Sajent na nani na Sajent. Lakini maelewano hayo wenyewe wanasema hayakuwa ya Sajent hakusababisha kutokuwa na maelewano.
Mm.
Management ilifanyaje? Ilileta shida. Kwa sababu mwingine ananunuliwa nguo, mwingine ananunuliwi nguo, sijui hivyo. Kwa mimi ndivyo jambo jambo vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo Ikatokea mtu mmoja akaamua akambana huyu mwingine msimchukue, mwacheni. Kama kungekuwa kuna umoja na hakuna bifu, wasingemwacha yule dogo janja.
Kwa hiyo aliacha alikuwa ni dogo nani?
Kwani ambaye alitoka kwenye kundi si alikuwa Pateni?
Okay. Kwa hiyo Pateni ndo aliyetengwa.
Ndo
Aliyekuwa ananunuliwa nguo ni huyu mwingine na ametoboa kwa maana hiyo.
alikuwa sasa alitoboa saizi hapa ambaye sasa ni gunsi dogo Pateni.
Kwa hiyo Pateni alikuwa apendelewi.
Yaani inavyoonekana inasemekana na nukuu, inasemekana kwamba kulikuwa na kaupendeleo, nguo alikuwa ananunuliwa tu Sajent, Pateni anatengwa kuto kununuliwa. Si unanielewa sio? Hivyo mimi na nukuu hizi kwenye show, akienda kwenye show.
Kwenye hiyo ni kwenye show sasa. Okay.
Sina nielewa. Sasa na ukienda upande mwingine anasema huyo mwingine bwana mbishi, tukimwambia avae nguo hii ataka hivi. Kwa hiyo mimi naamini majibu ya maswali ya hivi vote wangekutanishwa wote, mmoja akihojiwa hapo, huyu ana discomment, huyu ana comment, tutajua ukweli. Lakini yote ni maneno ya kuambiwa na ya kusikia kwenye interview, huyu anaongea la kwake na huyu anaongea la kwake.
Okay. Wawili hawa unawasiliana nao vipi wewe?
Wote mimi nina namba zao na nawasiliana nao na ni marafiki zangu. Nishakwambia kwamba ambaye alikuwa karibu na mimi na ambaye nisha kuishi naye home. Si unanielewa? Mpaka katokea hizo rumors kwamba anaambia kwamba kuna watu wanataka kumsign na nini, ni Pateni ambaye ni mdogo wangu mimi, ambaye hata kama yes.
Okay. Asa kwa hawa wawili Sajent na Paten, nani mkorofi? Yaani nani ambaye anaonekana ana shida?
Yes, sijajua kwa kweli. Sitaki kumhukumu mtu yoyote.
Okay.
Yes.
Basi bana Barobaro, tunashukuru sana, labda utuache na the way ambavyo show zingine zinafuata, tumejipanga nini kwa Watanzania, lakini pia vyuma vizito, maana najua ukaukiwi ni chemchemu isiyokauka.
Ni cha kuwaambia tu wamechokoza nyuki, acha wawang'ate. Mimi hapa nilipo sina hit song kama wao, ila tuna show Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumatano. Hapo ninapoongea na wewe hapo nina kujiandaa. Nimekuheshimu kwa sababu mimi kwanza namheshimu, ananiheshimu, nampenda, ananipenda. Hivi nimetoka Mbweni, nina kazi na Chino na natoka I think Ijumaa sijui.
Umeniambia ulikuwa kwa Chino wana Manyara.
Sina nielewe, lakini natakiwa nisafiri usiku naenda Mafinga.
Okay.
Nikitoka Mafinga naenda Mufindi, nikitoka Mufindi naenda Arusha. Sina nielewa. Kwa hiyo nina kazi, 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 kazi.
Okay.
So kuna project ambazo zinakuja, Watanzania wakae mkao wa kula na wapenda Bongo5, nyinyi ni familia kiufupi.
Okay.
So wategemee vitu vizuri, tutaona tu mbele safari.
Okay, nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Labda tuache tu nyimbo moja kwa chama.
Nyimbo moja?
Kwa chama. Kitu
Mie naanza na moja. CCM ndiyo chama namba moja, wapinzani kutushusha watangoja. Mbili, kwanza niwape habari wapinzani hawana sifa ya kuongoza serikali. Tatu, siwataki katukatu, hawana shukurani hata ufanye kila kitu. Nne, basi bwana.
bwana we.